Huu ni ujumbe uliotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Antipas Lissu akiwa gerezani. Ameandika kupitia mitandao ya kijamii. Ujumbe huo unaeleza kuwa ujumbe kutoka kwa mwenyekiti Tundu Lissu Oktoba 26, 2025. Kwa hiyo siku ya jana ndio umewasilishwa rasmi kwenye mitandao ya kijamii usiku na kupostiwa rasmi. Ameandika, ndugu zangu, kwa wiki kadhaa sasa nimewekwa katika hali ya upweke na kulazimishwa, hali ya upweke wa makusudi. Wafungwa wenzangu waliokuwa wakishiriki chumba kimoja nami wote waliokuwa wamehukumiwa kifo wameondolewa, nimeachwa peke yangu kabisa. Chumba changu sasa hivi kimefungwa kamera za ulinzi, yaani CCTV, zinarekodi kila kitu ninachokifanya, hata wakati ninapojisaidia na kubadilisha nguo. Sina tena faragha yoyote. Hii si suala la usalama, ni kitendo cha makusudi cha kudhalilisha utu wangu. Ninaomba jambo hili lijadiliwe kwa sauti kubwa na kwa nguvu, kwa sababu ni ukiukwaji wa kazi wa haki za kibinadamu na ni kosa chini ya kanuni za Umoja wa Mataifa za viwango vya matibabu kwa wafungwa, yaani Mandela Rules, ambazo zinaeleza wazi kuwa utu wa kila binadamu lazima uheshimiwe hata akiwa gerezani. Hii ni kanuni ya kwanza, lakini ya pili ni kifungu cha upweke cha muda mrefu au kisicho na kikomo kinachomnyima mfungwa mawasiliano au na wengine ni ukatili wa mateso. Hii ni kanuni ya 43 na 44. Hii pia ni kukiuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 12 na 13 ambazo zinahakikisha heshima ya utu wa kila mtu na kupiga marufuku mateso au adhabu za kudhalilisha. Anaandika, niko tayari kuvumilia mateso yoyote kwa ajili ya imani yangu katika haki na uhuru wa watu wetu, lakini udhalilishaji wa utu wa binadamu hauwezi kukubalika hata kidogo, si kwa mimi tu, bali kwa kila mtu ambaye amebeba jina la binadamu. Huu ni ujumbe ambao umeandikwa na mwenyekiti Tundu Lissu akiwa gerezani. Ulikuwa umeandikwa siku ya tarehe 26, lakini siku ya jana 27 usiku umeweza kuwasilishwa rasmi, na leo 28 wewe unaweza kufikia rasmi kuweza kutambua ule ujumbe ambao ameutoa Tundu Lissu akiwa gerezani. Tunatambua kuwa hivi sasa kuna kesi ambayo ilikuwa inamhusu na tunategemea kuona mwezi wa 11 tarehe 3 kesi ile ikiweza kuendelea, kwa sababu hivi sasa imesitishwa kidogo kupisha harakati za shahidi, kwa sababu alichelewa kupeleka ushahidi na kutoa namna ambavyo wenyewe wanahisi ilikuwa ni njia sahihi. Kwa hiyo wameongeza muda. Jamhuri iliomba nafasi ya kuongezewa muda mpaka pale shahidi atakapofika mahakamani, na kweli wamesogeza mpaka Oktoba 3. Kwa hiyo Oktoba 3 tutaenda kusikiliza mwendelezo wa kesi hii, ni nini ambacho kinaendelea, ili tuje na majibu ambayo ni stahiki.